للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyibatan mubaraka min Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi chetu ni Albayinat na nikiwa na mashekhe zangu, Shekhe Ali Zuberi mkono wangu wa kulia na Shekhe Ali Nasr mkono wangu wa kushoto. Mashekhe, nawakaribisha kwenye kipindi chenu, karibuni sana.
Shukran. Jazakallah khair.
Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kukaribisha mashekhe kwenye kipindi chako kipendacho cha Albayinat ambacho kinakujia wakati kama huu leo biidhnillahi taala, tukiwa tunaanza baada ya kuishia kwenye aya ya 54, afwa aya 54, tunaanza kwenye aya 55, ikiwezekana 56 hadi 57, ikiwezekana kuzikamilisha hizi aya, kwa sababu zote zinakuwa na mtiririko mmoja wa fadhaih za Mayahudi na fadhaih za Manasara, Mwenyezi Mungu akiziweka wazi. Takriban tutakuwa na msafara mrefu wa vipindi ilikuwa kukamilisha safari hii ya kutaja hawa watu, pamoja kwamba inawezekana tukiwa mwisho mwisho wa vipindi vyetu hatutoweza kuyataja yote, lakini kuna fadhaih, mafedheha na aibu ambazo Mwenyezi Mungu akizitaja ziwe wazi. Nyingine ziko ndani ya vifua vyao, vingine viko ndani ya matendo yao, Mwenyezi Mungu akiweka wazi ili tupate kuwatambua na tuweze kujitahadhari nao tukitaamali nao. Mwenyezi Mungu anasema, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Kisha ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Tumesema ndugu yangu mtazamaji, mara nyingi sana tukisoma kila baada ya matukio tunaona Allah anaweka wito. Mimi kama tunasema ni vifundo hivi au vifungo vya Sura Al-Maida, vifundo 16 ambayo wanasema Sura Al-Baqara imechukua vifundo karibu 11 takriban, pamoja ni sura ndefu. Sura hii imeonekana ni sura ya kipekee iliyochukua vifundo vingi kwa idadi kubwa sana. Shekhe wangu, Shekhe mlezi, Shekhe Ali Zubair, naomba hebu tufaidike na kapu la mtu mzima hapa mnaam. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu. Hizi aya shekhe hasa za
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Hizi aya bado zina mfungamano mkubwa sana na aya ambazo zimetangulia, kwamba pia kuna kama ulivyosema kifundo kule, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu lyahuda wan nasara awliya. Hapa ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Halafu sasa akaja kufunga kwa innama kafatu wa makfufa, hakika si mengineyo ewe Muhammad, ila ni haya ninayokuambia.
Allah.
Nini? Hakuna kitu kingine kinacholeta ufumbuzi wa nusra, ufumbuzi wa ushindi, kwamba waliyukumullahu wa rasuluhu. Watu wa kuwapenda hasa ni Allah na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii Mtume katika hadithi nyingine ambayo ni sahihi asema, Thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-imani, mambo matatu mtu akiwa nayo atapata utamu wa imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, katika hayo mambo matatu awe Allah na mtume wake ndiyo anayempenda zaidi, hakuna vingine hivyo. Sasa hapa Allah naye asema innama waliyukumullah, hakika wapenzi wenu nyinyi wa kumpenda kweli kweli ni Allah wa rasuluhu. Halafu walladhina amanu, angalia, wa an yuhibba almar'a la yuhibbu illa lillah wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakraha an yuqdhafa fi nar, na hampendi mtu isipokuwa anampenda kwa ajili ya Allah, na achukie kurudi katika ukafiri kama anavyochukia kumekwa shimo la moto, ataka kutupwa kule, ataingia vipi atakaposombogoana na kuvutana ili asiweze kuingia, au asema hapa mimi nitakufa na mtu, ataingia na mtu ndani.
La yuhibbuhu illa lillah.
Kwa hiyo mapenzi makubwa ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume na kupendana wenyewe kwa bado ni wala walbara.
Albara.
Sah.
Ha? Walladhina amanu, alladhina ni kina nani ambao walioamini? Alladhina yuqimuna swala, wale ambao wanadumisha swala, sio kwamba wanaswali tu kwa wakati wanaotaka wakaacha hili wakawa swala nyingine wasahau, lakini wale ambao wanaodumisha swala, kwa sababu iqamata ala shay ay idamatuhu. Walladhina yuqimuna swala, wanaodumisha sala, wayutuna zaka, na wakatoa zaka, wa hum rakiun, na wao ni wenye kufanya ibada endelevu. Sio kwamba ile kurukui maana yake wanafanya ibada nyingi endelevu. Kisha akasema waman yatawalla Allah wa rasula, yoyote atakayemtanguliza mapenzi Allah na mtume wake.
Aina hizbullah.
Waman yatawalla Allah wa rasula walladhina amanu, na akawatanguliza wale ambao wameamini, ni kwamba hawa wameshinda, ndio kundi la Allah.
Walladhina amanu
Sasa ikaja jumla ya kuonyesha jumla hii ina rabtu ya jawabu sharti, fa inna hizballahi humul muflihun, hum alghalibun, hakika kundi la Allah lile lenye kushinda.
humul ghalib alghalib.
Hili ndio ambalo litaweza kushinda kundi hili linalomtanguliza Allah na nani na mtume. Hii ni kwenye mambo yote. Ukiwa umebeba ujumbe wa Allah, ukiamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataniletea nusra kwa hili nilolibeba, na kwamba umebeba ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukafanyia kazi na ukaona kwamba Allah ataleta waumini ambao walioamini katika kunifanyia, basi wewe utafaulu, utakuwa ala inna hizballahi humul ghalibun.
Asante Shekhe, barakallahu fika. Kabla ya kuenda kwa Shekhe Ali Nasr hapa kuna dondoo chache ambazo nimeziona.
Naona tungemalizia aya alafu tukaenda ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao, kifundo chengine hicho papo kwa papo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba.
Inshallah, shukran.
Kwa nini tunatahadharishwa hivi? Msiwafanye wale ambao walioifanya dini yenu ni ya kipuuzi na ni ya mchezo. Min alladhina utul kitaba, miongoni mwa wale ambao waliopewa vitabu, min qablikum, kabla yenu, wal kuffara, na wale makafiri, auliya, kuwa ni wapenzi wenu. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, mcheni Allah ikiwa nyinyi ni waumini.
Mashallah.
Naam.
Naam, Shekhe Ali, naomba mwana shekhe hapa amemiminika baada ya kuchambua chambua na kutoa faida nzito nzito. Naomba shekhe wangu, hebu kama kuna faida yote hapa kwa ndugu yetu mtazamaji afaidike, alafu inshallah tu. Tafadhali shekhe.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bado aya zinaturejesha kwenye mstari na kwamba tusibabaishwe. Sisi tuna nguvu, hatutakiwi tuwategemee watu wengine katika kutafuta nguvu. Nguvu zetu zimeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sisi kazi yetu tunachotakiwa tufanye ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwa na thika na imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayetawalia mambo yetu, yeye ndiye anayesimamia mambo yetu, yeye ndiye anayetupenda kama ilivyozungumza yuhibbuhum fasawfa yati llahu biqaumin yuhibbuhum. Lakini kuna na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini waumini kwa ujumla. Sasa hizi ni masadiri alquwa, lakini masdari kubwa kabisa ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ametutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuungane kwa pamoja, tupendane, tuihudumie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pale amesema, ametaja mambo makubwa sana ya kumwabudu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana aya nyingi zimekuja kuhimiza ibada, zimekuja kuhimiza uchamungu, kwa maana matokeo ya ibada, matokeo ya uchamungu ni kupata faraja. Kwa hiyo tusishughulike labda sisi tunahitaji nguvu kutoka nje, nguvu yetu yote iko ndani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba sisi kwa kuungana kwetu na kuamini kwetu na kutekeleza kwetu ibada atatupa taufiki ya kupata nguvu bila ya hao watu wengine.
Allahu akbar.
Na ndio maana mwisho akasema tutapata ushindi, tutakuwa hizbullah humul ghalibun, hizbullah humul ghalibun, kikundi cha Mwenyezi Mungu, wafuasi wale ambao wanamfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa ndio watapata ushindi.
Humul ghalibun.
Sasa hii inaturejesha kule tunakosema kwamba nguvu zetu zote zipo kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kwa mtu mwingine, si kwa watu wengine. Na mata muda wote ule ambapo tutakapokuwa tumeegemeza nguvu zetu na kuwa na imani kwamba hatuwezi kufika isipokuwa mpaka tuwe na hawa, basi ujue hapo tumefeli, tumefeli na tutakuwa tumefeli zaidi. Na ndio maana sasa ulimwengu kiuangalia kwa ujumla, ulimwengu wa Kiislamu umefeli kwa sababu hiyo.
Tuchukue mapumziko mafupi afisha tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, thumma saufa naudu qariban insha Allahu taala.
الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani kwa muda huu ni Albayinat, nikiwa na idadi ya mashekhe, na ilikuwa tupo kuchambua kwenye aya ya 55, 56, 57, na baada ya uchambuzi wa maneno kwa kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Ali ibn Zubair hafadhahullah wa tala umraha. Shekhe ilikuwa mzungumzaji ni Shekhe Ali Nasor akidadavua na kutoa baadhi ya faida mbalimbali ambazo zipo zimejificha kwa jicho la mtu wa kawaida hawezi kuziona. Kabla ya kurejesha mikrofoni kwako shekhe, naomba kidogo nitie mudakhala hapa.
Tafadhali.
Kuna masala ya alwilaya.
Kabla ya wilaya kuna kitu ili ukileta hiki nitaka nikiseme ambacho kasema, yani ukisema kufeli inasikitisha ulimwengu wa leo.
Asante.
Sah, sah,
Tumefeli mpaka kwenye mali zetu.
sah
Mali za ulimwengu wa Kiislamu zatoka kwenye upuuzi kuliko kwenye dini.
kabisa.
Tumefeli, tumetishwa na makafiri kwamba nyinyi ni magaidi. Kwa hiyo mtu akitaka kutoa pia ogopa. Ha?
Hata ukifuata ukiangalia kwenye nchi zetu, mtu akishakuwa nacho, kila akiwa nacho ndo akukimbia maskini, usije ukamuomba. Wewe watoka huko enda njia ile
Na inawezekana Sheikh unamuomba kwa maslaha ya dini, sio kwa ajili ya tumbo lako la.
ya dini waambiwa akaunti zetu za dini hamna kitu, wewe hae, basi ndo mtu akimbia. Lakini akaunti za kipuuzi zinajazwa na hawa hawa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho sisi tumefeli mno. Ukizungumza kwambia shetani. Sasa sijui ni hao waliosemwa kuwa watu wengi ni mafrimasoni au vipi? Tuendelee bwana.
Asante. Aya ya 55 Allah aliposema kuhusu wilaya, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu. Imeonekana wilaya katika jambo kubwa mpaka mtu kuweza kulipata. Jambo la mwanzo ni al-iman. Huwezi kuwa walii bila imani. Yani wewe
Na wala walbarani katika imani kubwa.
ahsant.
Wala walbarani kwenye imani, wala walbarani kwa mtu unayefanana naye katika imani, kwa sababu huwezi kumuwali yule mtu ambaye hada Allah wa rasula.
Ahsan. Ahsan. Sawa.
Ha? La tajidu qauman yu'minuna billahi wa
Yu'minuna
Rasul
wal yawmil akhir wa
wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu.
duna Allah rasul
Huwezi kumkuta mtu ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho halafu akawa ana mapenzi ya kumnusuru ambaye anampiga vita Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sawa.
Kwa hiyo ukisema wala walbarani katika imaniyati, na katika imani kubwa sana katika aqida, ni lubu la aqida alwala walbara.
Mashallah. Katika masala ya
Kadri utakavyokuwa na aqida lazima uonekane, mbona huyu kama ni mtu wa kweli, huyu si mwanasuna, mbona ni musbili, saa zote anatembea kepu kama ulimwengu huu wa suna hautaki. Huu si hivi, mbona hatetei hizi akida zilizokuwa sahihi, hii sio hivi. Hiyo ndio wala walbara. Huyu ni hivi, mbona wale wenzake ndo hawapiga vita zaidi ambao wako katika manhaji yake moja.
Ahsant.
Na
Na inaonyesha pia katika baadhi ya matendo ambayo yaliyotajwa katika hii wilaya, mojawapo ni iqamatu sala, yani kujipima kwamba una mapenzi na Allah, basi mojawapo ni iqamatu sala wa itau zaka. Inaonekana kwamba ni vitu vina mafungamano makubwa. Unajua kuna kitu
sio ni vitu, ona, hebu utasawari, yeye Allah ametuumba, halafu anataka kila baada ya masaa kadhaa iwe wazungumza naye, kwa sababu aswala ni muda munajat baina al-abdi wa rabbi. Lakini munaja huu kuna vitendo vya unyenyekevu. Umesimama, umetoa heshima ya kuinama, umeinuka, unakwenda unasujudi, unamsujudia nani? Na alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yuko karibu sana na Rabbi akiwa wa huwa sajid, aqrabul abdi ila rabbi wa huwa sajid.
kama sawa.
Yani ni kwamba haya mafungamano ya imani saa zote uwe karibu na Allah. Sasa swala lazima itajwe, kwa sababu huwezi kuwa na wala wa bara halafu wewe huswali, na huwezi kuwa wala na bara mwenzako ni maskini usimpe zaka
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
ha?
Sahih.
Sana, kwa sababu hata mwenye zaa anayetoa zaka ni haki ya Allah, lakini akitoa, kwa nini waambiwa umuombee dua? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha inna
Sadaqatan tahiruhum.
Wasallam.
salataka sakanun lahum, hakika dua yako ni neema kwao, kwa sababu ana wengi mpaka akakupa wewe.
Sahih.
Ni kwamba huyu anaujenga udugu ule wa wala walbara.
Mashaallah. Jazakallahu khair Sheikh, wallahi umenipeleka mbali sana, na bali ilikuwa katika hiyo wilaya kuna baadhi ya viumbe, yani si masala ya sala tu za faradhi, mpaka kwenye qiyamul layl na vitu gani, yani wamefikia mbali, pamoja kwamba kuna darajati na manazil ambazo watu wanapishana ule ukaribu wa kila mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh Ali, hapa kuna
Tena niwaambie kitu, watu siku hizi wakaida wengine wajeuri wa maneno. Unajua mtu kama shekhe alibeba ilmu, akiwa ataka kitu kwako, sio aomba, ni katika haki ya yule mtu kutoa. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na biashara gani baada ya dawa?
Afwan.
Lakini ukimletea kitu akwambia ijaluha lana hadiya, kifanye, kwa sababu wao hawachukui zaka, hawachukui sadaka, au sivyo?
Ifanye kuwa ni zawadi. Kama ulivyosema, mtu anaomba kwa maslahi ya Uislamu. Ana watoto, ana nini, anataka kuishi, ataka avae kanzu nzuri kama hivyo, avae koti, yani liko very comfortable, au sivyo bwana? Sasa utavaa wapi kwa mambo ya kubabaisha?
Kweli
Lazima hela za waumini zitoke. Halafu kwambia shekha akishapewa ataoa. Sasa akioa kwa nini nafaa zinaa? Si enda oa, enda tia halali.
kabisa. Alafu pia
Na imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema kwamba vipi mmoja wenu lau angeiweka fi harami akana alaihi wizru, kuonyesha kwamba ukiweka kwenye halali una thawabu.
fi haram.
Sasa wewe unaonaje ukimchangia mtu katika hali hiyo, kisha amebeba elimu?
Ni kweli.
Alafu pia shekhe, wakati mwingine shekhe anaoa yule ni mwalimu. Kuna baadhi ya vitu vingine kila nitakavyokusomesha hautoingia chooni na mimi, lakini huyu ataingia chooni, atatoa ilmu ya shekhe ilikuwa akioga hivi akifanya hivi, kufundisha watu wengine.
Sio hivyo watu wa kizamani ambao wewe mwana kuna ule na shekhe wewe. Haya shekhe kwenye mambo kama haya yafanyaje?
Hiyo kuonyesha nafasi ya mke sio aliolewa na Sheikh. Lakini pia ukirudi nyuma Bi Aisha kuna matukio mengi na
Nasema hivi sio hivyo. Bi Aisha ameolewa na Mtume akiwa na miaka 7, Mtume ana miaka 52. Ratio ya miaka ni mingapi?
Kubwa.
Lakini nini siri iliyopatikana? Ni kwamba umma wamefaidika, wamewafundisha mashekhe mashekhe wa maswahaba min warai hijab,
Elimu kubwa. Naam.
Sawa.
na kwa ilmu yake na uzuri alionao na alivyokuwa pota waambia Humaira. Sasa watu ni ujinga tu wa kusoma na kutokuelewa, au sivyo? Na kama ni alimu alafu adharau hivyo, ni basi ni mjinga ndani ya ilmu.
Sawa. Allah.
Mashallah. Naam, Sheikh Ali.
Naam, naam.
Hapa kuna nidaa nyingine hapa, alafu ndo kuna matukio. Ayu alladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Wapi hao? Min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffar.
Yesu.
Maana sijakuwa ni Mayahudi, maana kuna makafiri wengine, kuna majusi, kuna wapi hao?
Aulia.
Wal kuffar awliya wattaqullaha in kuntum.
Wala wa baraa tu msiwafanye
Naam.
Bado kwenye wala na bara.
mapenzi
Ni kweli?
Kwa aya zimekuja kushadidia sana ile swala la
hasa kwenye sura hii.
Kabisa. Kabisa.
kweli.
Sura hii kweli ni Suratul Munqidha, imekuja tuokoa.
Kama
Suratul Halali wal Haram, Suratul Maida.
mashallah.
Mashaallah.
Naam,
Ni mzito kwa sababu kama unaosema inasisitiza yale yaliyotangulia nyuma na haya ambayo tumeyasema sasa hivi na tunaendelea kuyasema kwamba muda wote watu watakapoacha msingi huu mkubwa alwala walbara, basi wataangamia, watapotea, watafeli katika mambo yao. Tubaki katika alwala walbara. Na
Je, mimi nataka nizungumzie kitu kuna masala ya aqida alwala walbara, lakini kuna kitu kingine ubinadamu tunaweza tukaweka wapi? Hebu tujadili kama tuingie kwenye waqi wa mazingira yani. Na ile jambo nafikiri wakati mwingine tufanya alwala walbara inaonekana kama vile usimuonyeshe ubinadamu, usifanye. Tutaonesha vipi baina alwala walbara na ule kwamba huyu ni mtu kaumbwa na Allah. Si naeleweka lakini Sheikh.
nimekuelewa na unachokusudia kwamba sisi tunaposema alwala kuonyesha mapenzi kwa Waislamu wale wacha Mungu wema, albara kuwachukia au kuwa nao mbali wale ambao si Waislamu, tena wale waovu.
sio si Waislamu tu, hata kama ni Muislamu lakini ni mjinga wa kupiga vita Uislamu, hatuwezi tukamuunga mkono.
Naam, na kupiga vita Uislamu wanaungana nao yani. Naam, naam, naam.
Lakini wila
Masheikh, afa samani Sheikh kidogo na muda wanikimbia, lakini nasema kuna ile nukta kwamba wakati mwingine hata makafiri ambao la yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fi din, pamoja na aqida alwala wal bara, lakini kwamba wana tabaka tofauti tofauti.
Huko ndiko tuliko tunakwenda huko, tunaelekea huko.
Sasa mimi ndio kwa nakokutaka mimi, sababu wakati mwingine asante
hiyo ni mahasin alislam, kwamba katika mazuri ya Uislamu hata ambaye hako kwenye dini yako umefundishwa vipi utaishi naye. Kwenye biashara uwe mwaminifu.
na mimi ndo naitoka mimi alwala wal bara wengine kwenye biashara.
Manake hiyo sasa, kwa sababu kwenye miamala ni kitu chengine.
Asante ndugu yetu mtazamaji, ndio maana kaita hizo.
Ushaona bwana, miamala tunaoamiliana na watu, nguzo yake kubwa ni ukweli na uaminifu.
Kwa sababu usije ukadhuru tarafaini, na kuepukana na vitu ambavyo vinaharibu bei kama riba, kama udanganyifu, kwa sababu bei haiangalii kwamba wewe una tauhidi sana. Wewe kadri ulivyokuwa mwaminifu, na imekuja hadithi fa in sadaqa wa bayyana burika lahu fi bai'ihima.
Fi bai'ihima
Na pia kuonyesha hiyo kwamba wala bara, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza zile daraja za hawa maadui. Kuna adui mwingine ni harbi, anakupiga vita. Kuna mwingine anaishi kwa dhima, yuko chini ya dhamana yako. Kuna mwingine unaishi naye kwa sababu umepanga ahadi kwamba atafanya biashara na wewe. Kila mmoja na hukumu yake. Halafu kuna mwingine sasa ana ahadi za kawaida. Sasa yote haya, kuna mwingine yupo huna ahadi naye wala nini, lakini hana uadui na wewe na ni jirani. Yote dini, vitu hivi imeeleza, hii iko kwenye mahasini islam, na kwamba dini hii ni dini ya haki, walan yushadda hadha din illa ghalaba.
illa ghalaba. Asante Sheikh, jazakallahu khairan. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa tunaweka upambanuzi kidogo baina ya aqidatul wala wal bara, kumpenda mtu kwa ajili ya Allah na kumchukia kwa ajili ya Allah, na ule sema ule binadamu kwamba ni kiumbe kaumbwa katika muamala, masuala ya kibiashara, masuala mengine ya mikataba. Vipi kama vile binadamu mpo ardhini, kwa sababu kaumbwa na wewe umeumbwa, lakini kuna baadhi ya vitu mnapishana. Lipi mnaweza mkakaa pamoja mkashirikiana, na lipi mnawezekana mkawa kila mmoja na la kwake. Na hapa watu wengi wanashindwa kubagua, na takriban kuna aya za Mwenyezi Mungu mbalimbali zinatupa mwongozo.
Mikataba ya
Asante, asante.
kuishi pamoja, mikataba mwenzako waona eti si katika dini yako, lakini yule bwana ampasua tumbo, lazima tutetee.
Asante, shukrani Sheikh. Tumefikia tamati ya kipindi chetu, tumwage ndugu yetu mtazamaji. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu, tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar,
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhani na kwa imani na kwa kufanya kwa ikhlasu na kujitolea kwamba yeye anahtasibu al-ajri, anataka malipo kwa Allah, basi husamehewa madhambi yaliyopita. Sasa wewe ushasamehewa, sasa waona kwamba ufungue na uchafue mwezi wako, ndio kile kitambaa nini, uchafue mwezi sasa kwa maasi. Hili ni jambo la kutahadhari sana katika mwezi huu ambao umekuja sasa, mtu asione amefunguliwa, kwa sababu wakati wowote, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote ulipo na wakati wowote, ujue kwamba ni wakati wa tahadhari.
Ma kunta.
Wewe umejitolea mali yako, umejitolea muda wako, nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia? Wama tunfiqu min khairin, chochote mnachokitoa katika khairi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya, yukhlifuhu, anakupeni mbadala. Usione kwamba ulichokitoa kimepotea. Lakini mimi nachosisitiza kuunga mkono juhudi hizi, kuunga mkono, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la khairi wale ambao wamesimamia.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات.
إنه القرآن حيث المعجزات
بينات،